Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi bwana anapitia wakati mgumu sana. ZUCHU ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Ukisikia watu wanaopitia wakati mgumu, basi Zuchu kiukweli anapitia wakati mgumu sana. Na hapa bwana kuna picha zake mbalimbali ambazo Zuchu kaweza kuziposti, lakini katika hizi picha bwana ni hatari kwelikweli, kitovu dini naona hapa shanga mtoto kaweka kiunoni za kutosha. Wanakuambia bwana Zanzibari ni wataalamu wa mapenzi kweli kweli, wanawake wa Kizanzibari ni wataalamu wa mapenzi kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu hapa naona shanga nyingi kiunoni za kutosha. Unaona bwana mtoto ndo hivyo. Watu walimsifia sana kwamba bwana amemkamata Simba, lakini sasa sijui imekuwaje tena Simba kama anarukaruka fulani hivi. Lakini Zuchu kila kiposti watu wanamwambia pole na nini, maumivu na apitia mengi makubwa. Lakini sisi tulikuonya bwana uachane na Simba, lakini ukutaka kusikia. Yani comment nyingi ndo za hivyo. So ameposti picha zake kama 9 hivi. Alafu Zuchu akaja tu akaandika kwamba every time you forget I will remind you. Kwamba muda wowote kila muda utakaposahau basi mimi niko hapa kukukumbusha wewe. Sasa sijui ni nani huyo, kukumbusha pia nini? Sasa comment za waja ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba tatizo na kiuno kigumu kama uchumi wa Kenya, ndio maana uliachwa na Simba au umeachwa na Simba. Huyu akaja akasema Ruto akikusikia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, wewe endelea tu kudanga, unafikiria Zuchu ni malaya kama wewe? Jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nakumbuka mwaka 2016 niliitwa na bibi yangu. Okay, hili ni tangazo hili. Huyu akaja akasema kwamba Mpemba kachafukwa jamani, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba Mpemba wa wapi ana mikato fulo ya Kizaramo huyo. Anasema Mpemba shemeji yako bwana. Okay. Huyu akaja akasema do mzee, we mzee unanongwa sana wewe. Huyu akaja akasema mnamkataa ndugu yenu ndo mjue sio kila mfanya hovyo ni Mzaramo, na ndugu zenu wasio Wazaramo wamo ila hawavumi tu. Huyu akaja akasema mimi nimeoa huko Mpemba hayuko hivyo, hayo mambo ya Kizaramo kabisa. Shemeji yenu Mpemba namuona alivyo, hana hizo mambo ambazo anazifanya Zuchu. Kwa sasa kwamba sasa je, ungenyimwa akili ingekuwaje? Sasa hivi unazo, lakini ilibaki kifuani ulipokuwa mrefu. Sijui maana gani jamani huyo. Kwa sasa kwamba kitovu ungekipa stara kidogo ingependeza zaidi, na sio lazima tukione na sisi mafans my sister. Huyu akaja akasema sawa, mfunike basi ukute kitovu chake kimeshinda mambo yako ya gizani, let people be. Huyu akaja akasema sasa lakini si angefumba tu macho. Sasa lakini si ungefumba tu macho sikione hicho kitovu, kulikuwa na ulazima gani wa kukiangalia? Kwa sababu kwamba yani mimi najua kuwa wanafiki wapo wengi sana, na wanafiki wa wanawake ni wanawake wenzao. Anasema kwamba unakuta unamkosoa mwenzako kitovu kiko wazi, kumbe wewe kutwa huko mabarabarani huko unajiuza ukiwa uchi. Tafuta vitu vingine vya kufanya na usipaniki kwa picha za Zuchu. Kwa sababu kwamba Yesu wangu, hiyo chupi jamani, uwi mwanamke ukivaa hivyo ayeyeyeye. Anasema kwamba hiyo anasema kwamba hiyo kimboto yake Yesu wangu. Anasema sitoi, yani hivyo hivyo naibeba pembeni tu jamani. Mwingine pia akaja akasema sema kaachwa mwenzio. Anasema kwamba sema kaachwa mwenzio, Fantana for life. Shida ni hauna makalio kama wenzio, ndio maana umepigwa chini. Akaja akasema kwamba pia she doesn't know how to dress well, ndio maana pia akaweza kupigwa chini. Huyu akaja akasema kapendewa kifua na sio makalio. Kwa sababu kwamba Trista angelikuwa na duka lake la nguo tungekubaliana na hiyo comment yako. Kwa sasa naomba urudi bila kulia. Urudie bila kulia. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba rudia bila kulia mwanamke wewe, kama sijakosea ajenda, sijui maana gani huyu jamani. Kwa sababu kwamba hivi shanga kiunoni kazi yake ni nini jamani?
Naona Zuchu anazo nyingi za kutosha kweli kweli. Yakaja akasema waulize mashabiki wa Simba. Yakaja akasema kachezea rede kwa sababu kwamba kaangalie wachawi usiku kama wanakuja. Huyu mwingine akaja akasema wanasema wenyewe eti kujua kama kiuno kimeongezeka ama kipo vile vile, zikibana au zikilegea. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema Zuchu chupi nyeupe safi. Huyu akaja akasema sawa ni nyeupe, kwa hiyo unataka kumwambiaje Zuchu labda. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nilichozingatia kwako ni shanga tu Zuchu. Umeongeza kingine ambacho kinanikosha zaidi toka kwako. Mwanzo ilikuwa ni music, nao umeongeza udambwidambwi kiunoni hapo mpaka mwili umesisimuka. Na kupenda mno Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba amini kwamba kanikosha sana ise. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri na unajua mziki sana. Kwa sababu kwamba eti ni kweli wewe umepigwa chini na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Zuchu, mimi na wewe labda wakuzike, lakini nitazidi kukupenda daima. Huyu akaja akasema rafiki wewe kama mimi tu. Kwa sababu kwamba labda watuzike ndio tuache kumshabikia Zuchu, lakini tunampenda licha ya magumu ambayo anayapitia. Okay. Kwa sababu kwamba ugonjwa wangu ule pale, anasema otea, nikupe kibunda. Huyu akaja akasema shanga. Huyu akaja akasema kwamba na shanga umemvalia lakini wapi maskini. Kwa sababu kwamba mpaka namuhurumia ise. Anasema kwamba ametoa na yeye kitovu nje lakini wapi. Kwa sababu kwamba mwisho utakuwa uchi kabisa naona. Huyu akaja mwingine akasema kwamba kwenye haya mashindano ya kitovu wewe umeshinda tayari. Hongera Zuchu ise. Kwa sababu kwamba kwa namna ulivyovaa afadhali ungekubali tu kutangaza matangazo ya pombe, ungetengeneza pesa Zuchu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.